Kipekee kabisa tumshukuru sana mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust ambaye ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kwa kuwa na wazo hili la kuwawezesha mamalishe na babalishe wa jiji la Mbeya kupitia tamasha hili.
Leo Mbeya mjini mnafaidika kwa sababu mnaye mtu ambaye akiamka anawawaza, akitembea anatafuta fursa, akikaa anawaandika. Huyo ni Dr. Tulia Ackson. Huwezi ukapata kiongozi kwa mara zote wa aina ya Dr. Tulia.
Naomba niwapatie salamu za Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Daktari Doto Mashaka Biteko, ambaye anampongeza sana Dr. Tulia kwa ubunifu huu wa kuandaa tamasha la mashindano ya mapishi ya vyakula kwa kutumia nishati safi, yaani Tulia Cooking Festival. Lakini pia amenituma niwapongeze wote mama lishe na baba lishe kwa kushiriki kikamilifu katika programu hii. Mheshimiwa Biteko ameniagiza niendelee kuwahimiza juu ya umuhimu wa kutumia nishati safi ya kupikia katika kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais za kuhamasisha matumizi ya nishati safi ili kulinda afya, kuboresha uchumi na kutunza mazingira. Dr. Biteko oye!
Nitumie fursa hii kuwashukuru sana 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 kina mama wote na kina baba wote ambao mliridhia kushiriki kwenye zoezi hili. Bila ninyi zoezi hili lisingeweza kufanikiwa. Kwa hiyo ninawashukuru sana sana kwa ushiriki wenu, mama ntilie wote, baba ntilie wote ambao mnaenda sasa kukua kutoka hatua moja kwenda nyingine, na naamini tutakapoonana wakati mwingine hamtakuwa tena mnaitwa baba ntilie na mama ntilie, lakini mtakuwa wamiliki wa migahawa mikubwa mikubwa hivi. Ndugu zangu, tumefanya zoezi hili kama ambavyo mmewasikia wengine wakisema, lakini kwa kifupi, kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kama mnavyofahamu yeye ndio kinara wa nishati safi ya kupikia Afrika. Sasa ametambuliwa duniani kote, yeye ndio kinara wa nishati safi ya kupikia. Dr. Samia oye! Sasa tunapofanya mambo kama haya ni kwa ajili ya kwanza kufundishana kina mama, kina baba, wale ambao mnatupikia chakula kwenye maeneo mbalimbali, mkiweza hapa uwanjani. Tunaamini majiko haya ambayo mtapewa, ambayo haya majiko ni zaidi ya 1000 mtakayopewa leo, mnapoenda kwenye migahawa yenu, mnapoenda kwenye vijiwe vyenu vya kupika chakula, hamtatumia tena nishati ambayo sio safi, ambayo inaleta madhara kwa afya zenu, lakini pia inaleta madhara kwenye mazingira yetu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwashukuru sana wadau wetu Oryx, ambao kwa kweli wamekuwa wakiungana na sisi kila wakati tunapowapelekea mawazo, na kwenye wazo hili pamoja na ukubwa uliopo, lakini walishirikiana na sisi na wameshirikiana na sisi, wanaendelea kushirikiana na sisi. Oryx tunawashukuru sana, asanteni sana sana kwa kuwa wadau wetu. Na sasa tunawashukuru kwa sababu pamoja na kwamba mmeleta majiko haya 1000, lakini mmetoa na hayo ya ziada ambayo yanatolewa kama zawadi, kwa maana ya kwamba wale ambao ni washindi wanapata mitungi mikubwa zaidi, lakini pia wanapata majiko yenye sahani mbili ambayo itawarahisishia zaidi kukuza biashara zao.
Hii ni Haroub TV, habari zaidi.